Na viongozi katika kaunti ya Nyeri wameendelea kutoa hisia mseto kuhusu wanachotarajia Rais Uhuru Kenyatta kukizungumzia hapo kesho atakapozuru ikulu ndogo ya Sagana. Mbunge wa Nyeri mjini Ngunjiri Wambugu ameshabikia ziara hiyo ya Rais Kenyatta akisema kuwa ndio itakayotoa mwelekeo kamili wa kisiasa katika eneo hilo.
I want to express our excitement and how we are looking forward to hosting the president tomorrow in Sagana, especially for those of us in Jubilee. Tomorrow is a major, major moment for our party as we listen to our party leader give political direction.
Huku Rais Kenyatta akitarajiwa kuzuru kaunti ya Nyeri hapo kesho, baadhi ya wakazi wa hapa wana mengi ya kujivunia kwa kumchagua kama rais kwa mihula miwili.
Tunashukuru Rais kwa ile kazi njema amefanya. Tunafurahia ya kwamba ametujengea mabarabara yetu. Hata saa hii tunafurahia hii barabara amejenga kutoka Kenol kukuja hapa Marua. Hiyo ni kitu moja tunafurahia sana kwa rais wetu.
Hata hivyo, baadhi yao wanatilia shaka mwingilio wake katika siasa za kumrithi, wakimtaka kutowashurutisha kumuunga mkono yeyote, kwani ni haki yao kumchagua wanayemtaka.
Akuja ongee kuhusu hospitali, akuja ongee kuhusu NHIF, lakini kitu ambayo tunaweza ambia rais kwa kukuja kutuambia tutachagua nani, hiyo kwanza aweke kando, kwa sababu pia sisi tuna msimamo wetu binafsi, kila mtu ako na msimamo wake binafsi, na hakuna yeyote ambaye anaambiwa chagua huyu, chagua huyu. So kila hata sisi kama wana Mount Kenya, watu wa Mlima Kenya, tuko na msemo wetu, tuko na sauti yetu, na sauti yetu inafaa kusikika.
Kila mtu anajua ule mtu atapigia kule, na vile ningeomba rais wetu Uhuru, tumemheshimu sana watu wa Mount Kenya na tunampenda. Akienda nyumbani aende polepole, asituambie maneno ya mtu. Kila mtu ajichagulie ule mtu anataka, ule mtu ataona mzuri.
Kulingana na Wachira King, mwanasiasa katika kaunti ya Nyeri, ujio wa Rais Kenyatta katika eneo hili una umuhimu mkubwa katika umoja wa jamii pana ya Mlima Kenya, ila pia ni muhimu kwa rais kutilia maanani umoja wa Kenya kwa jumla.
Ningemsihi ahakikishe ya kwamba jamii yetu Kenya mzima imeshikana, asije akawa yeye ndiye yule rais ambaye alitoka alafu nchi yetu ikawa na ghasia. Kwa hivyo I would wish that he brings on board everybody including his deputy president. Let him be on some better terms as he leaves office.
Vilevile, King ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha kazi anasema kuwa ni muhimu kwa rais kutoa mwelekeo bora kwa jamii yake usiokuwa wa chuki dhidi ya naibu wake.
Tulijua vile tuliwachagua wakiwa na deputy president 2013 na 2017, and it is in the interest of this nation ya kwamba hiyo uhusiano hata akiondoka iwe imekuwa uhusiano mzuri sababu ya jamii zote za Kenya. We also like it that he extended mkono wa kumsalimia ambaye walikuwa wanapingana na yeye. But my view would be that you don't forget your old friends while you also entertain new ones.
Mbali na hayo, mwenyeji wa Mlima Kenya ana haja sana na maendeleo na itakuwa bora zaidi kwa Rais Kenyatta akizingatia kuinua maisha yao moja kwa moja.
Tunampenda na kumpenda kwetu asikuchukue for granted.
Olo Horace, TV47 kutoka kaunti ya Nyeri.
Mtazamaji,